Baada ya Frenki kuona video ile, hakukimbia bali alifanya kitu kibaya zaidi. Frenki aliamua kugeuka polepole kuangalia nyuma yake moja kwa moja, lakini hakukuwa na mtu kabisa. Aliporudisha macho yake kwenye simu, video ilikuwa imebadilika. Safari hii alijiona akiwa amejilaza kitandani. Tatizo ni kwamba Frenki alikuwa amesimama, na yule Frenki wa kwenye video ghafla akafumbua macho yake. Polepole akaanza kuinuka na kukaa na kuangalia macho yake kwenye kamera moja kwa moja. Kisha akaongea na sauti ilikuwa kama ya Frenki vile vile akisema, "Sasa ni zamu yangu mimi kuamka." Kisha akasimama na ghafla simu ikazima. Kama ungekuwa ni wewe umejiona mahali pengine wakati mwingine, je, ungehisi nini au ungeamini nini? Kaa kwa kutulia, usikose part 5.